Siku ya jana ilikuwa ni siku ambapo dirisha dogo la usajili lilikuwa limefungwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na kama ambavyo tuliona kila timu ilikuwa imetafuta mbadala wa wale watu ambao walikuwa wanaona kama muda wao umeisha au kwa wale watu ambao walikuwa hawaridhishi kwenye timu wametolewa. Na jana tuliona Simba kuna watu wamewatambulisha akiwemo Freddy Michael Kouablan anatokea huko Ivory Coast ambaye amesainiwa kwa miaka 2 akitokea klabu ya ligi kuu ya Zambia ya Green Eagles. Walifanikiwa kupata saini yake huyo wana Simba. Lakini pia sio huyo tu, Simba pia walifanikiwa kupata pia saini ya mchezaji Pa Omar Jobe. Siku ya leo Simba Sports Club pia imekuja na jambo jipya baada ya kuachana na Jean Baleke lakini pia na Moses Phiri. Hii imethibitisha kupitia ukurasa wao wa Instagram pale Instagram baada ya kuposti picha ya Moses Phiri lakini pia na picha ya Jean Baleke. Sasa wameandika pia, ulikuwa wakati mzuri kuwa nanyi katika timu yetu na sasa tunasema asanteni sana, kila laheri katika maisha mapya nje ya Simba Sports Club. Kwa taarifa zaidi kuhusu Moses Phiri na Jean Baleke unaweza pia kuingia kwenye Simba app, wenye nchi nguvu moja. Kimsingi Moses Phiri na Jean Baleke bye bye kwa Simba na wamepewa asante na kila laheri. Sasa habari kubwa hapa ni kuhusiana na maoni ya wanasimba kwa sababu mashabiki ndo wenye timu siku zote. Kupitia ukurasa wa Simba wanasimba pia wamesema mawili matatu. Mmoja kati ya mdau ameandika kwa hiyo Bocco na Saido bado wapo, yeye anauliza swali. Lakini Dennis Lewis ameandika kila laheri wanangu, Simba ni nyumbani kwenu. Mwingine kaandika Simba uongozi kuna kitu kinakwama, yaani Saido na umri wake ule na mwenzie Bocco, hivi mpo serious kweli? Mnatoa vijana da. Kimsingi huyu amelalamikia timu ya Simba kwa kuwaacha Bocco alafu kumtoa Moses Phiri na Jean Baleke. Mwingine ameandika all the best guys, nguvu moja. Lakini mwingine Senator Ivan yeye ameandika viongozi wa Simba kuna mahala mmefeli hasa kwa General. Mdau mwingine amekuja ameandika sasa itoshe kusema Bocco ameshindikana, kwa sababu ukiangalia comment kama hizi tunakusudia kwamba watu wengi walitegemea pengine Bocco asingekuwepo, ndo angeambiwa kila laheri, lakini aliyeambiwa kila laheri ni Moses Phiri na Jean Baleke. Vijana hawa wanaagwa katika klabu ya Simba. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yamezungumzwa na wanasimba. Pengine wewe ni mwana Simba, je, unafikiri Simba imefanya maamuzi sahihi kutemana na Jean Baleke pamoja na Moses Phiri? Hii ni news updates ya sports kutoka hapa VOT Media. Mimi ni Latifa Wakita, asante.